Okay, we have always been waiting for the moments like this. Tumekuwa tukisubiri sana vitu kama hivi viweze kutokea kupitia wasanii wetu wa Bongo Flava, Bongo Movie na wasanii wa sanaa tofauti tofauti katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa hii imekuwa ya kwanza kabisa kwa msanii ambaye ni DJ na mwigizaji pia katika nchi yetu ya Tanzania, anafahamika kwa jina la Romy Jons, maarufu kama kaka yake na msanii Diamondplatnumz kutokea WCB. Sasa msanii huyu bwana ameamua kufungua shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linafahamika kwa jina la Ngo, ndivyo alivyoliita, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ambayo inaonyesha baadhi ya vitu ambavyo shirika hili linaweza kushughulika navyo, lakini pia ameandika caption nzito hapa, ndaisoma kama alivyoiandika kwenye page yake. Ameandika hivi: ndugu yenu Mr. Romeo George, nimefanikiwa kufungua Ngo niliyoipa jina la Jamii Moja Initiative. Jamii Moja ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limejikita katika kutoa huduma za kijamii watu wenye uhitaji maalum, hususan watu wenye ulemavu, wanawake, wasichana na watoto. Kwa kuhakikisha kuwa elimu na afya ya uzazi na jamii na jinsia inawafikia pasipo kubaguliwa, kwa sababu kila mtu ni muhimu. Maono yetu, maono ya hili shirika. Moja, ameandika kwamba mahitaji muhimu kwa watu wenye ulemavu hususan wanawake, wasichana na watoto yanazingatiwa na kupewa kipaumbele. Namba mbili, utume wetu, ulimwengu ambao kila mtu anahesabiwa sababu kila mtu ni muhimu. Namba tatu, malengo endelevu ya dunia, ajenda ya mwaka 2020 na 2030, alafu CDG ameweka kwenye mabano. Namba 4 ni afya bora na ustawi kwa watu wote. Namba 5 ni elimu bora. Namba 6 ni usawa kwa jinsia. Namba 7 ni kupunguza tofauti. Namba ya mwisho ni amani, haki na taasisi imara. Kamaliza kwa kusema naombeni ushirikiano wenu na wa hali na mali. Asanteni wenu kipenzi Romeo George maarufu kama Romy Jons. Hii ni moja kati ya kitu ambacho tulitamani kukiona siku zote kwa wasanii ambao wamekuwa wakitoa burudani kwenye jamii, lakini wao kama kioo cha jamii wamekuwa ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanatakiwa wafanye kwenye jamii yao ili jamii iweze kuwakumbuka siku zote. Sasa Romeo ama Romy Jons ameamua kuweza kufungua hii taasisi ama shirika lisilokuwa la kiserikali kwa ajili ya kusaidia jamii ambayo inamzunguka, especially ni watu ambao wana uhitaji zaidi ama uhitaji maalum kama walemavu, wanawake, watoto, lakini pia wale wote ambao wanahitaji msaada kupitia nchi yetu Tanzania. Basi hili shirika litakuwa linahusika katika kuweza kuwasaidia. Kama alivyosema, ajenda kubwa ni kusaidiana, kwa sababu kila mtu ana thamani na ni muhimu katika nafasi yake. Mimi ni Swali CK, niambie unadhani hii ni kitu gani? Wewe umeionaje hii hapa kwa msanii Romy Jons katika jamii yake, katika kuishukuru? Lakini pia hii ni kama vile shukurani, kwa sababu amekuwa akisapotiwa siku zote na watu wengi wa rika tofauti tofauti, haijalishi ni wana watu wenye hali tofauti tofauti wamekuwa wakimsupport. Sasa hii imekuwa kama vile ni kuwashukuru ama kuwarudishia ile shukurani na upendo ambao wanamuonyesha siku zote. Mimi naitwa Lil CK, kwa habari, burudani na matukio ndio sehemu pekee ambayo unatakiwa uwe na mimi kila siku kwa kupata updates za habari nchini kwako. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, bila kusahau kutufollow Bongo Plus TV Instagram, personal natumia Lil CK. Ukinifollow pia Kinyamwezi.